Tuko hapa leo kwa ajili ya mafunzo ya wataalamu mbalimbali na viongozi katika ngazi ya mkoa na ngazi ya halmashauri kuhusiana na mfumo wa ugavi wa dawa kwa maana ya mshitiri, ambao wenyewe ni mbadala au unajazia pale ambapo bidhaa za dawa zinapokuwa hazipatikani kwa 100% katika Bohari Kuu ya Dawa ya Serikali au MSD. Mfumo huu wa TEHAMA ukiacha kupatikana kwa taarifa, lakini utaenda kuongeza ubora wa utekelezaji wa ugavi wa mnyororo wa ugavi wa dawa ili dawa zipatikane kwa haraka na wananchi waweze kupata huduma za afya za matibabu au za marekebisho ya tiba pale ambapo wanazihitaji bila changamoto yoyote ile. Kwa hiyo tunafurahi kuwa hapa na mkoa wa Dar es Salaam katika kutekeleza afua hii muhimu ambayo inaendelea kwenye mikoa yote 26 Tanzania bara, na matarajio yetu ni kwamba tutaweza kupata tija kubwa zaidi katika kutoaji huduma za afya katika mkoa.
Tunajua kabisa kwamba taasisi ambayo imepewa jukumu la kununua, kuhifadhi na kusambaza bidhaa za afya ni Bohari Kuu ya Dawa ya Serikali MSD. Lakini huu mfumo wa mshitiri wa bidhaa za afya ni mfumo tunasema mfumo wa jazia. Unajazia pale ambako Bohari Kuu ya Dawa ya Serikali haijaweza kutoa dawa kwa vituo kwa 100%. Kwa hiyo haujaletwa kwa maana ya kuondoa majukumu ya Bohari Kuu ya Dawa, ila tu ni kuweka nyongeza ili kujihakikishia upatikanaji wa dawa kwa 100%. Na niseme tu mfumo huu umekuja kuondoa urasimu ambao umekuwa huko nyuma kabla ya mfumo wa mshitiri. Unakuta halmashauri moja ndani ya mkoa inafanya manunuzi ya bidhaa ile ile kwa gharama tofauti na kubwa na halmashauri nyingine. Nilikuwa natoa mfano hapa wakati ule tukiwa tunanunua zile kopo za almaarufu dawa za rangi mbili, amoxicillin, kopo moja shilingi 30,000. Unakuta halmashauri moja inanunua kwa mzabuni huyu kiasi shilingi 40,000, halmashauri nyingine ndani ya mkoa mmoja inanunua labda shilingi 60,000 kwa mzabuni mwingine. Sasa mfumo wa mshitiri umekuja kuondoa hizo gharama ambazo sio za uhalisia. Na tumekuwa tukiona Mama Samia namna ambavyo anahimiza wakati mwingine thamani ya fedha, kile kidogo ambacho tunakikusanya basi kiweze kununua dawa nyingi za kutosha itosheze mahitaji.
Hii ndio Chapride brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.